Way.
Mambo ni vipi mwanafamilia wa Adventure247 TV? It's another beautiful Saturday ambao tunakutana hapa hapa on your favorite show, The Red Cup Show from Adventure247 TV. Na leo tuna story nyingi sana kwenye kipindi chetu including bana mtu mzima Asap Rocky limempata jambo ndugu zangu. Sasa nitakuja kuambia ni jambo gani na ni kipi kinaendelea kwenye hii issue ambayo imempata. Lakini kwenye upande wa fashion nitaka tuzungumzie issue fulani hivi ambayo huwa inatokea hivi. Ishai kutokea umeenda kwenye event alafu unakuta nguo ulovaa wamevaa watu zaidi ya watatu, na wewe una react vipi? Nitakuja kuambia ni kina nani hao ambao ni watu wakubwa tu wamefika kwenye event afu wamejikuta wote wamevaa nguo ya aina moja. Sasa sipati picha ma designer wao walikuja kupata tabu kiasi gani na wale wasanii waliichukulia. Je, sasa tutakuja kupiga story kuhusiana na issue kama hiyo hapo. Lakini kwenye movies nina kitu kizuri sana ambacho nataka nikupe ambacho kitakusogeza na kitakupa company throughout this weekend mpaka siku ya Jumatatu. Utakuwa uko nacho, una enjoy nini, hauwezi ukawa bored uko unaicheki The Red Cup Show ya Adventure247 TV. You know that, right? Sisi tupo Instagram, tupo Facebook na Twitter kama Adventure247 TV, lakini YouTube tupo kama Adventure247 Media. So, kabla hatujaanza na hizo mishemishe ambazo zinaendelea ama zote nilizokuandalia humu ndani kwenye The Red Cup Show, tukalipe bill ama tukawasikilize Abantu Spices ambao ni kitu kizuri ama ni bora kabisa kwa ajili ya ladha ya chakula chako. Then we'll be right back.
Premium quality. The true taste of Tanzania. Abantu Spices.
Okay, tukianza na issue ya shemeji wa dunia Asap Rocky, bwana alivyomkuta jambo Jumanne ya this week. Mtu mzima alikamatwa bwana, alitiwa mbaroni na polisi, na unaambiwa rapa huyu alitiwa mbaroni na polisi siku ya Jumanne alipokuwa akiwasili katika uwanja wa ndege wa Los Angeles akitokea visiwa vya Barbados na ndege binafsi ama private jet. Kwa mujibu wa mashahidi walioitazama tukio hilo, wameiambia tovuti maarufu duniani TMZ kwamba rapa huyo alitiwa pingu na kuondoka pamoja na polisi. Na unaambiwa kutoka kwenye source za kuaminika, hapa nazungumzia NBC, wameripoti kwamba Asap Rocky amekamatwa kufuatia tukio la Novemba mwaka 2021 ambalo lilihusisha silaha, ambapo kuna mtu mmoja alidai kuwa Asap alimpiga risasi 3 au 4 kwenye mkono wake wa kushoto. So issue ya mwaka jana 2021 tena Novemba hapo imemfanya Asap kutiwa mbaroni siku ya Jumanne. Sasa baada ya kutiwa mbaroni jana, I mean, sio jana, ni Alhamis nafikiri, kukawa na kumepostiwa bail, yani nini inaitwa dhamana, kwamba dhamana ya Asap itakuwa shingapi, na dhamana ya Asap ni zaidi, I mean ilikuwa ni dola za Kimarekani 550,000. Ndio ilikuwa ni kama bail ama tuseme nini, kama dhamana ya kumwachia huru. Na unaambiwa kwamba Asap ameachiwa kutoka kituoni sasa. Alikamatwa Jumanne, lakini Alhamis nafikiri aliachiwa kutoka kwenye kituo cha polisi, na hii ni baada ya kulipa ile fine ama ile dhamana ya US dollar 550k ama 550,000 za Kimarekani. Ndio ilikuwa kama dhamana yake ya kumfanya azidi kuendelea uraiani, huku kesi ikiwa nafikiri itakuwa inazidi kuendeshwa. So mimi nitakuwa nikiku-update kuhusiana na hii kesi itakuwa inaendeleaje ama hii issue itakuwa inaendeleaje endeleaje, then tutakuwa tunapiga story hapa ndani, alafu utakuwa unajua whatever is going on with Asap Rocky. Sasa imagine hivi huyu jamaa angekuwa ni kweli alimchiti Riri, alafu baada ya kumchiti Riri dunia nzima inakuchukia mfano, alafu akaja kukamatwa na polisi, mnafikiri tusingempoteza huyu jamaa? Nafikiri imekuwa vyema sana ambapo ile issue ya yeye kumcheat Rihanna ilivyokuja kuwa ni fake tu ama ni rumors tu zilizushwa, kwa sababu ungechanganya na hii ya yeye kukamatwa, basi nafikiri tungempoteza ndugu yetu, kwa sababu kuchukiwa na dunia nzima, ndugu yangu, Not an easy task, right? Okay, so nafikiri kuhusu ASAP tuishie hapo, but next week nitazidi kuku-update kwamba hii issue imeendeleaje, vipi kesi iliendelea ama ilikuwaje and everything utakuwa unakipata hapa hapa. Cha kufanya wewe ni kuifuatilia Red Cup tu na kutu follow kwenye social media za kwetu na kwenda YouTube pia, tutakuwa tunakuwekea kila kitu kinachoendelea. Si upo na mimi tena, huwezi kumiss chochote. You know that, right? Niliwaambia nitakuja kuwapa kitu cha kuwapa company throughout this weekend, ndio eh? Okay, sasa kuna series ambayo nataka niwape. Hii series ni horror movie, lakini haiwezi kuwa ya kutisha kama The Ring ama The Conjuring ama tuseme ni Get Out basi, ama tuseme basi imeifikia The Invisible Man. Hapana, hatuwezi kufika huko, ila uuaji wake haujakaa mbali sana na uuaji wa kwenye Wrong Turn. Nafikiri mnaijua ilivyo Wrong Turn na uuaji wake wa mule ndani. Ni bonge moja la movie. By the way, haijakaa mbali pia, ni storyline yake inacheza mule mule kwenye, kama ushaiangalia Lost, kama ushaiangalia Manifest, nafikiri ni mule mule kwamba like watu wanakuwa sehemu ambayo yani kunakuwa na kitu kinatokea, alafu kidesign kama kinakuwa na mazingaombwe fulani, kama Lost walivyopotelea kwenye kile kisiwa, ama kama Manifest walivyopotea kwa miaka 5 then wakarudi. So story ni humo humo, lakini sasa hii imekaa hivi, ni kunakuwa na kamji fulani ambako kiko USA. Sasa mtu unapotea, yani unapotea mwenyewe, hau crash kama ilivyo kwenye Lost, nope. Inakuwa ni unapotea tu mwenyewe, mfano kama una drive, lakini ukifika njiani unakuta kama mti umedondoka, then ukibadilisha tu route ama ukibadilisha tu barabara, yani ukapita barabara nyingine ili kufika ile eneo ambapo ulikuwa unatamani kufika, basi unajikuta umeishia kwenye hicho kijiji, na hicho kijiji ukifika bwana, hauwezi tena kutoka. Yani utazunguka, utazunguruka, utabadilisha njia, utapita kila kitu unachokijua, lakini at the end of the day unarudi pale pale. Yani cycle ni ile ile, unakuwa hauwezi kutoka kwenye kile kijiji. Na kwa inavyoonekana kwenye ile movie ni kama kunakuwa na vitu vinawashikilia ama roho inawashikilia pale. Sasa mziki sio kushikiliwa, mziki ni ikifika usiku, drama za pale sio za kitoto, inabidi mjilinde haswa, tena mjifungie haswa, na hutakiwi kufungua dirisha kwa sababu kuna majamaa ambao hawakimbii, yani wanatembea tu mdogo mdogo. They are very convincing voice, wanakushawishi. Ukijichanganya ukafungua dirisha, basi habari yako imeisha, wanakuua vibaya mno. Soya hiyo movie ipo hivyo, kuna nini, horror, ina drama nyingi sana. Siwezi kusema kwamba ina drama kama za All Americans ama Bel Air ama any movie ambayo ina include teenagers, no, lakini kuna drama mule ndani, lakini pia ni family wanaishi pamoja vizuri na nini, japo kuna kama towns wameziweka, yani watu washakuwa wengi kwenye ule mji, wamepotea wengi, na funny thing ni kwamba wanatokea kwenye different parts of the world, so kwamba wote wanatokea sijui tuseme Dar es Salaam, no, unakuta mwingine katokea Kenya, mwingine katokea Uganda, mwingine katokea Marekani, lakini wote mnajikuta mmeishia kwenye ile sehemu. So yeah, ni movie nzuri, I mean ni series nzuri sana na ni fupi. Unajua raha ya kitu kifupi eh? Yes, season 1 ina episodi 10 tu mpaka sasa hivi. So nafikiri unaona, na mimi mwenyewe nilitumia siku, yani sikuangalia kwa siku mbili, siku moja niliyoanza nilimaliza yote. Unaweza ukaimagine how good the movie, I mean the series is. So mimi nafikiri uitafute, inaitwa From, alafu uiangalie. Imetoka Februari 20 tu 2022, kwa bado kitu ni kipya humo ndani. Tegemea kukutana na Harold Perrineau ambaye amecheza kama Boyd Stevens. Huyu jamaa alikuwepo kwenye Lost. Huyu ndio yule jamaa black ambaye alikuwa na kijana wake mdogo pia black ambaye aliwasaliti wenzake nini nini ili aweze kutoka kwenye ile island. Lakini utakutana na Hannah Cheramy amecheza kama Julie. Utakutana na Katarina Sandio amecheza kama Tabitha Matthew, lakini utakutana na Chloe Van amecheza kama Christy, utakutana na Ellen Bailey ambaye amecheza kama Jim Matthews, lakini utakutana na Ave Conrad ambaye amecheza kama Sarah Maiser, lakini utakutana na kijana mmoja maridadi kabisa anaitwa Courtney Moore ambaye amecheza kama Ellis, lakini utakutana na Mchina huyu, si Mchina si Mjapani, anaitwa Ricky Hee ambaye amecheza kama Kenny. Lakini pia tegemea kumuona David Alpay ambaye amecheza kama Jed. By the way ni cast ni wengi sana, na maadhi ya hii movie ni drama, mystery pamoja na horror. So fanya kama unaicheki, haitishi sana, sio kivile, lakini ni bonge moja la series na litakufanya weekend yako iwe njema kabisa. So you know what? Itafute From, ipo kwenye different sites, unaweza ukaipata na ukaicheki ukaenjoy sana weekend yako.
Then utakuja kuniambia umeiona, je, imekupendeza ama unairate vipi ama ushawahi kuiona? How is it by the way? You can just share with us, then mimi nikapita na comment yako kwenye next show ya Red Cup hapa hapa Adventure247 Media. So, kwenye fashion niliwaambia hivi, ushai kukutana na ile issue ambayo unaenda kwenye event unakuta kama mmevaa sare, yani wewe ulitegemea like umetoka mwenyewe nyumbani. Unajua hamna mtu ambaye anatamani kwenda kwenye party akute kigauni alichokivaa kimevaliwa na kila mtu, ama style ya nywele alosuka imesukwa na kila mtu, especially kwa sisi wasichana is a big insecurity. Unaweza ukajikuta huna amani, unaweza ukatamani hata utoke ukabadilishe, unaweza ukatamani hata si ufanye nini, ama ikakuharibia kabisa siku yako. Lakini kwenye ule usiku wa Coachella bwana, hii issue imetokea. Mwanadada Doja Cat, lakini mwanadada Megan Thee Stallion, lakini na mwanadada Karol G, I mean, walikutana wakiwa wamevaa nguo ya aina moja. Nafikiri tutawekea, mnaziona hizo bodysuit. Mmoja alivaa Dolce Gabbana, mwingine alivaa hii ya rangi ya kama blue blue bahari hivi, then Doja I mean nani, Megan Thee Stallion alikuvalia kama ya black black hivi. Yes, nafikiri unaziona, lakini ni nguo za aina moja, yani design ni kama yani tuseme ni kama mimi nivae jeans na kiblouse cha rangi ya blue, mwingine avae jeans hiyo hiyo ya aina hiyo hiyo na kiblouse lakini labda cha rangi nyekundu. So utofauti ni huo, lakini kwa wasanii ni kitu ambacho waga kinawaumiza kichwa, especially hata hapa Bongo kuna baadhi ya watu walishasema ama wasanii walishasema ukienda kwenye event afu ukakuta mtu kavaa nguo kama yake, basi lazima akamind sana designer wake, kwa sababu anakuwa amemlostisha. Kila mtu anatamani aonekane unique, right? Sasa nataka uniambie wewe, ishawahi kukutokea ukaenda kwenye event ukajikuta umevaa nguo sawa na wenzio wangapi wangapi, na ulijisikiaje? Na hii nazungumzia kwa wanadada, wadada zaidi. Nafikiri gender hii ya opposite ama wanaume wenyewe waga hamnaga shida kabisa, mambo madogo hayo, right? Sasa nataka nidondoshe comment yako, ishawahi kukutokea na ulifanya nini ama ulijisikiaje? Na una kama haijawahi kutokea, hebu imagine siku inatokea, what will you do? Okay, kila msanii huwa ana dau lake, kila msanii huwa ana standards zake kwamba ili nifanye show sehemu fulani lazima mnilipe labda 10,000, lazima mnilipe labda laki, lazima mnilipe labda milioni, milioni 10, milioni 20, milioni 30, milioni 100. Wengine wanalipwa hela ndefu tu kwa show. Sasa kwa Tanzania hawawekagi sana kiwango, na mtu akisema mara nyingi waga wanaona kama like hey, kwa kipi? Kwa kipi? Kwa nini uwe na nini nini kama hizo? Sasa kuna issue imerise juzi kati kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya aliyekuwa meneja Marioo ambaye kwa sasa hivi ni meneja wa Saraphina, The Fighter anamzungumzia, kusema ama kuweka wazi dau ambalo hili Saraphina apande kwenye stage ama afanye show anatakiwa alipe, na amesema kwamba isiwe chini ya milioni 10 za Kitanzania nafikiri. Umeona? Sasa wewe kama unataka kuona Saraphina kwenye club yako, si unataka umuinclude kwenye event yako, basi uweke milioni 10 mezani kwanza, alafu ndo mambo mengine yaendelee. Na alitoa ufafanuzi kwamba like ina include mavazi. Anasema nafikiri mnamuona Saraphina anavovaa akiwa kwenye stage, nafikiri mnaona madancers, nafikiri mnaona kila kitu ambacho anakuwa anakifanya, it's too expensive, so hawezi akafanya show chini ya milioni 10. Vipi, umeionaje hiyo ndugu yangu? Nipe comment yako alafu mimi naruka nayo the next kipindi.
Premium quality. The true taste of Tanzania. Abantu Spices.
Okay guys, mi nashukuru sana kwa muda wako ambao umeutumia kuicheki show mwanzo hadi mwisho. Mi nikwambie tu, wewe ni mwenetu wa nguvu sana, na kwa uwepo wako wewe unatupa nguvu sisi kuendelea kukuandalia vitu vizuri na kushare na wewe vitu vizuri kila siku ya Jumamosi kwenye your favorite show, The Red Cup Show. My name is Chika, nipo Instagram kama Chika_14, and this is Adventure247 Media. Sisi tupo Instagram, Facebook and Twitter, I mean social media zote hizo tupo kama Adventure247 TV, lakini ukichimba mitaa ya YouTube tupo kama Adventure247 Media. So please subscribe our YouTube channel, turn on post notification, uwe karibu sana na sisi, lakini usisahau kutupa comment kuhusiana na stories ambazo unakuwa umezisikia humu ndani.
Tupe comment yako, sisi tutapita nayo, alafu tutakupa na shout out kwenye kipindi nini. Lazima tukwambie, tuwaambie watu wewe unalifikiriaje hilo issue, I mean hiyo issue, na wewe unaionaje hiyo issue. So endelea pia kutumia products za Bantu Spices na uwezi ukajutia, kwa sababu unakuwa na ladha nzuri, especially katika kipindi hiki cha mfungo jamani. I mean black pepper hii pilipili manga, it's good, it's really good. Bidhaa za Bantu ni nzuri sana jamani, ukizitumia huwezi kujuta, na ukizitumia huwezi acha kuzitumia na siku nyingine. So till next time guys.